Wangu asubuhi nyingine nzuri ambaye Bwana Mungu wetu ametupa. Taka nikuletee neno la Bwana. Neno la Bwana ni uzima, neno la Bwana ni taa ya miguu yetu, na tunapolisikia neno la Bwana, Bwana anatubariki na anatuinua na anatenda mambo mazuri. Wewe ambao unasikia sauti mahali ulipo, unasikia kwa mtandao wako, taka nikuambie karibu sana katika jina la Yesu. Majina yangu ni Reverend Samuel Wangaru, kanisa ni AIPCK. Barikiwa sana kwa kuwa pamoja nasi kwa mahubiri haya kwa mtandao, na wewe ambao unasikia sauti ukiwa nyumbani, Bwana akubariki, Bwana akutende mema. Nataka tuombe ili tusikie neno la Mungu na Bwana atatubariki na atatutenda mema. Baba Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu nakushukuru na kuhimidi kwa wema wako na fadhili zako. Hakuna kama wewe Bwana. Umeandaa neno la siku ya leo Bwana, watu wako wasikie, ili Bwana watie nguvu. Simama pamoja nao kupitia kwa neno hili. Nami mtumishi wako naenda kunena hili neno Bwana, nitumie kama chombo mfalme, kwa sababu wewe ni Mungu. Bwana, ukitenda hivyo, sifa na utukufu ni kwako, katika jina la Yesu Kristo naamini na ninaomba. Karibu sana, karibu sana. Nataka kusoma neno la Bwana katika kitabu cha Mathayo. Huu ni msimu wa Pasaka na ni vizuri tusome neno la Bwana kulingana na msimu, na najua Bwana atakubariki na atakutenda mambo mazuri. Mathayo mlango wa 28, nitaanza hapo mstari wa kwanza. Mathayo mlango wa 28, nitaanza hapo mstari wa kwanza. Neno la Bwana nasema, Mathayo mlango wa 28 kuanzia mstari wa kwanza. Neno la Bwana nasema, hata Sabato ilipokwisha ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kutazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka toka mbinguni, akaja akaviringisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kuwaogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mtazame mahali alipolazwa. Nanyi endeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, atawatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakapomuona. Haya imekwisha waambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio wakawapasha wanafunzi wake habari. Na tazama Yesu akakutana nao akisema, salamu. Wakakaribia, wakamshika miguu, wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakakoniona. Hilo ndilo neno la Bwana asubuhi ya leo. Siku hii ni ya Jumapili ambayo mara nyingi tunakumbuka kufufuka kwa Yesu Kristo. Na hata asubuhi ya leo nataka nikuhimize na nikwambie kwamba Yesu yu hai. Yesu yu hai. Yesu hayuko kaburini. Wafalme wamekufa lakini wangali kaburini. Matajiri wamekufa wangali kaburini. Watu warembo wamekufa lakini wangali kaburini. Hata sasa wangali kaburini, wanaogoja siku ya kiyama. Na wakati ambapo siku ya kiyama itafika, kuna wakati ambapo siku hiyo ikifika, kila mtu atafufuka ili kwenda kulingana na matendo yake. Yakiwa ni mazuri, kuna mahali pa matendo mazuri, na matendo yake yakiwa mabaya au hakujuana na Yesu Kristo, kuna mahali ambapo atawekwa. Lakini asubuhi ya leo nimekuja kukuhimiza kwamba Yesu amefufuka na Yesu yuko hai, na sio leo amefufuka, zaidi ya miaka 2000 ndipo alifufuka, Na sasa yuko kiti katika mkono wa kulia wa Baba wetu. Neno la Bwana sema baada ya Yesu kusulubishwa na kuuawa akazikwa. Nalikwambia juzi kwamba siku ya Jumamosi hakukuwa na kitu chochote, kwa sababu kulikuwa ni siku ya Sabato. Watu walishangaa, watu walinyamaza, kwa sababu Mwokozi wa ulimwengu amekufa. Hawana msaada mwingine. Mahali walipokuwa wanategemea, mahali ambapo walikuwa wakiona cha kukula Yesu anawapa, uponyaji Yesu anawaponya, viwete wanatembea, vipofu wanaona, viziwi wanasikia. Sasa mwisho wao ulikuwa umefika mwisho, walikuwa wameona kila kitu, hakina mbele, hawana mbele wala nyuma. Lakini atukuzwe Yesu, kwa sababu hata baada ya kuwekwa kaburini huo haukuwa mwisho. Haleluya, haukuwa mwisho wa Yesu kuwekwa kaburini. Asubuhi ya leo nataka nikwambie, huo mahali ulipo sio mwisho wako. Ikiwa haukuwa mwisho wa Yesu, hata na wewe huu sio mwisho wako. Kuna tumaini tena. Korona sio mwisho, kukosa kazi sio mwisho, kukosa kazi sio mwisho, kuwa vile ulivyo sio mwisho. Kuna matumaini. Baada ya Yesu kuzikwa siku ya Ijumaa, Biblia inasema asubuhi na mapema siku ya kwanza, Mariamu Magdalena na Mariamu huyo mwingine walienda kaburini mapema, wautazame mwili wa Yesu, waupake mafuta mwili wa Yesu. Na neno la Bwana sema walipokuwa wakienenda waliuliza maswali, ni nani atakayetuondolea jiwe ili tuone mwili wa Yesu? Ni nani atakayetuondolea jiwe? Walikuwa na masumbuko, walikuwa na maswali mengi, ama vile ambavyo una maswali mengi. Korona itakwisha lini? Shida hizi zitakwisha lini? Ndoa yangu itakuwa na amani lini? Una maswali mengi ambayo unajiuliza. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Hawa mama hawa waliokuwa wakienda kaburini walikuwa wakijiuliza, ni nani atakayetusaidia kuliondoa jiwe? Lakini neno la Bwana sema wakati ambapo walikuwa wakienda, neno la Bwana nasema malaika akashuka, kukawa na tetemeko kubwa na nchi ikatetemeka. Malaika akashuka. Aomba asubuhi ya leo malaika ashuke atetemeshe mambo ambaye anaonekana ni magumu maisha yako, akuondolee. Malaika aliposhuka akaliondoa jiwe. Wakati ambapo mama wanajiuliza nani atatuondolea jiwe, malaika akashuka. Mungu akatuma malaika aje awaondolee jiwe. Atetemeko kubwa ipo kuweko jiwe, malaika akaliondoa. Neno la Bwana anasema na akalikalia, na akalikalia. Alipokalia akangoja wa mama wakuje. Walipokuwa wakija wakaona malaika, wakashikwa na hofu, wakaanza kuogopa. Haya, malaika akawaambia msiogope, msiogope. Asubuhi ya leo nataka nikwambie, au siku ya leo nataka nikwambie, usiogope kwa jambo lolote. Mungu wetu yuko enzini. Mungu wetu ana uwezo. Mungu wetu ana mamlaka. Haijalishi mambo ambayo unayapitia, haijalishi mambo ambayo nchi inapitia, haijalishi mambo ambayo ulimwengu unapitia. Nataka nikutie moyo asubuhi ya leo, ama vile ambavyo malaika aliambia wa mama wasiogope, wasiwe na hofu. Nataka nikuambia asubuhi ya leo, usiogope, usiwe na hofu. Utakula nini? Utavaa nini? Maisha yako yatakuwa namna. Tuna Mungu anayetushughulikia. Akawaambia sikia, malaika akawaambia, ninajua mnamtafuta Yesu hapa kaburini.
Mmekuja kumtafuta Yesu, na kwa sababu mmekuja kumtafuta Yesu, hayupo hapa, amefufuka. Jambo hilo lilikuwa la kuwatia moyo, neno hili lilikuwa la kuwashangaza, neno hili lilikuwa la kuwatia moyo, kwa sababu walijua Yesu ako kaburini, alizikwa. Sasa wamekuja kumwangalia akiwa kaburini, lakini maneno ya malaika anasema sasa hayuko kaburini, amefufuka. Mambo yako ambayo amekufa, omba malaika aje ayafufue, akwambie na kuhimize kwamba mambo yako hayajakufa, yako hai, ingawa hata siku ya leo anaweza kufa kwa muda usio mbali, atafufuka. Biashara yako itafufuka, mipango yako itafufuka, hali zako itafufuka, na Yesu aliyefufuka yu pamoja nasi, atufufulia maisha, atufufulia ndoa, atufufulia biashara, atufufulia uchumi. Hali ni nzito, mambo ni magumu, lakini huyo Yesu aliyetoka kaburini ana uwezo wa kututoa huko kwa shida na matatizo. Alipokuwa kabla hajakufa, alikuwa akiponya, alikuwa akifufua, alikuwa akitenda ishara na miujiza. Kwa hata siku ya leo yuko hai, anakuinua, anakubariki, anakuponya. Haijalishi hali unayopitia, una Yesu aliyefufuka, una Yesu aliyefufuka, ana nguvu, ana uwezo, ana mamlaka, anatenda mambo makubwa. Biblia inasema wakaambiana au akaambia malaika akaambia, endeni mwambie wanafunzi wake kwamba yupo kaburini, amefufuka, amewatangulia Galilaya. Taka nikuambia mpendwa, Bwana Yesu ametutangulia kwa lolote tutakalotaka kufanya, atatutangulia. Neno la Bwana sema, Bwana huandamana pamoja na wale ambao wanamwamini. Unapoenenda mahali ambapo unaenenda, lolote unalotaka kufanya, mahali popote unalofanya, ukimwambia Bwana aenende na wewe, hatakuacha. Malaika akawaambia, endeni mwambie wanafunzi wake amewatangulia Galilaya. Natazama katika kitabu cha Wafalme kinasema siku moja wana wa manabii wakaona mahali ambapo walikuwa wakiabudiwa palikuwa padogo, wakaona ni vizuri wapanue malango, wapanue hekalo ili wapate mahali ambapo watamwabudia Mungu. Akaenda kwa nabii akamwambia nabii, twataka kwenda kukata miti ili tupanue hekalo. Haya, nabii akawaambia enendeni. Haya, mmoja wao akamwambia manabii, twenende pamoja na wewe, twenende pamoja na wewe. Neno la Bwana sema nabii akaandamana na wao. Walipokuwa wameenenda, Biblia inasema walipokuwa wakikata miti, chuma cha shoka ya mmoja ikaanguka majini. Akasema ole wao, ilikuwa ya kuazimia, ilikuwa ni ya kuomba, haikuwa yangu. Aliposema hayo, nabii akamuuliza imeanguka wapi? Nabii akashuna kijiti akaelekeza mahali ambapo chuma ya shoka ilikuwa imeanguka. Alipoonyesha chuma ya shoka ikaelea, akamwambia okota. Kwa nini aliokota? Kwa nini alipata chuma ya shoka yake? Kwa sababu aliandamana pamoja na nabii wa Bwana. Tukiandamana pamoja na Bwana, tukienenda hadi Bwana alipo, mambo yetu yanakuwa salama. Ye malaika hakuambia waende mahali pengine, aliwaambia waende Galilaya. Sasa huko Yesu ndipo alipo. Enenda mahali ambapo Yesu alipo. Sasa hapo ndipo baraka za Bwana zipo. Enenda mahali ambapo wema wa Bwana uko, hapo ndipo utapata mema. Asubuhi ya leo nimekuja nikwambie, andamana na Yesu. Yesu yuko hai. Ukiandamana na Yesu, Ishara na miujiza maishani mwako itatendeka. Ukiandamana na Yesu makubwa yatatendeka. Huyu Yesu hayuko kaburini, amefufuka, yuko hai. Huyu Yesu alifufuka hadi ya miaka 2000, alishinda kifo na mauti. Alipokuwa amezikwa, akaenda huko jehanamu, akaenda huko kuzimu, akawatoa wote waliowatakatia, akawatoa huko. Na ndipo neno la Bwana sema alishinda kifo na mauti. Na ikiwa Yesu alishinda kifo na mauti, shida ulio nayo ni kidogo kwako. Korona ni kidogo kwake, ni mambo madogo tu. Kwetu ndio tunaona kama ni makubwa. Kwa wanasayansi wanaona ni makubwa, kwa wafalme wanaona ni makubwa, lakini kwa Yesu, huyu Yesu alishinda kifo na mauti. Hata hii ni kidogo, hii ni kidogo. Nataka nikuhimize, hii ni kidogo. Nataka nikupe mfano kidogo. Watoto wadogo huwa wakiwa na tugari ambapo wanatengenezewa na wengine wananunua au wananunuliwa hiyo gari ya kawaya. Wakati ambapo mtoto huyu anasukuma, ukiweka msogoro mbele yake anaweza lia, kwa saa hilo gari haliwezi songa mbele, atajaribu na kwa saa ajui vile atafanya, atalia, atalia, atalia sana. Lakini wewe mtu mzima ukikuta hapo utashangaa kwa nini mtoto analia. Ukiangalia ni kamsogoro au ni kamawe ambapo kanazuia gari hiyo yake ya waya isisonge. Na ingekuwa ni wewe unainua kagari yako kwa waya na unakaweka upande ule mwingine na inaanza kwenda, au unaenda unatoa kamsogoro na gari inaanza kwenda. Kwa wewe mtu mkubwa utashangaa kwa nini mtoto analia na ni kamsogoro tu na ni kamawe tu kanazuia haka kagari kasonge mbele. Nataka nikwambie mambo yanayokuwa makubwa kwako, kwa Mungu sio jambo, ni mchezo tu. Anashangaa wakati ambapo tunasononeka, wakati ambapo tunajisumbua kwa korona na kwa mambo mengine, tunajisumbua, lakini kwake anatuchekelea. Anauliza, hawa watoto wangu wanashikwa na hofu, wanashikwa na wasiwasi, anaishi maisha kama haya kwa sababu ya hofu. Nataka nikuhimize asubuhi ya leo, tuna Yesu aliyesulubiwa na akafufuka na ako katika kiti cha rehema cha Mungu wetu. Atatusaidia, hata leo atatusaidia, atatupigania, ataendelea kukupigania yale ambayo ni mazito kwako, yale yako karibu na wewe, akupigania, akushindania, akutetee, akupe nguvu. Usihofu kwa jambo lote, usiogope. Utakula nini? Utavaa nini? Bwana atakushughulikia. Usisononeka, usishindwe kutakuwa namna. Malaika akamwambia hawa wamama, msiogope, msihofu. Yoshua wakati ambapo anaitwa na Bwana, wakati Musa alikufa, aliambiwa usihofu na usiogope, uwe hodari. Nataka niwaambie asubuhi ya leo, tuwe hodari kwa Bwana, tuwe hodari kwa Bwana. Bwana huyu atatupigania vita hivi sio vyetu. Usijisumbue kwa vita ambavyo sio zako. Mambo ya korona, vita sio zako, hautaweza wewe. Nawa vile wanasema, wewe kaa mbali vile wanasema, lakini ujue vita ni vya Bwana. Kwa sababu Yesu amefufuka, atatupigania, atatushindania. Na kutakia siku nzuri yenye imejaa baraka za Bwana. Wacha Bwana kupigania, usiogope, usihofu, na atakubariki na atakutenda mambo mazuri. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kuinua na kutukuza kwa sababu ya neno hilo ambalo nimenena na msikilizaji wangu amesikia. Bariki, muinue, asihofu kwa jambo lolote. Wewe Yesu yuko hai, ulikufa ukaenda kuzimu, na wote ambao walikuwa kuzimu ukawaondoa huko. Hata sasa una nguvu hizo. Wewe ulishinda kuzimu na kifo na mauti, una uwezo wa kushinda majaribu yote.
Ambayo msikilizaji wangu anayapitia. Mtie nguvu, simama pamoja naye, pake upako mpya na Roho Mtakatifu amhudumie, kwa sababu wewe ni asante Yesu, kwa sababu wewe ni mnakushukuru na kuhimidi kwa neno lako, na ni katika jina la Yesu Kristo naamini na ninaomba. Bwana akubariki, Bwana akutende mema na Bwana akuhifadhi katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Yesu.